Tumsifu Yesu Kristo. Fundisho la pekee kabisa ambalo Bwana Yesu anatufundisha siku hii ya leo, tukiwa katika wiki ya pili, Ijumaa ya pili ya Kwaresma, wazo la pekee na muhimu sana ambalo linawekwa mbele yetu na Bwana Yesu ni hili: haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Katika maandiko matakatifu haki pia ni utakatifu. Huo msamiati unatumika pia kueleza utakatifu, kueleza uadilifu wa mtu, uadilifu wa ndani. Kwa maneno mengine, Yesu anatuambia kwamba utakatifu wenu usipozidi huo utakatifu wa waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Maana yake, yani juhudi zetu za kiroho, zinazolenga katika kupanda daima kwenye viwango vya kufanana na Mungu, viwango vya kufanana na Yesu. Tusipokuwa tofauti na watu wa dunia hii, hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sisi wanafunzi wa Yesu, sisi tunaofuata njia ya Injili, kama kanuni yetu ya maisha, kama mwongozo wetu wa maisha, kama kitu cha kujifananisha daima. Daima tunajifananisha na Injili, tunajifananisha na Yesu wa Injili. Kwa hiyo tusipopanda kutoka katika mambo haya ya huku duniani na mambo yetu sisi wenyewe tukayaacha, tukapanda, tukafanana na mwongozo huo wa njia yetu, tukafanana na Injili, mwongozo wa Injili, iliyo njia yetu, tukafanana na mwaliko wa Injili wa kuwa watakatifu daima, tukafanana na Yesu. Basi tusipofika katika kiwango hicho cha wafuasi wa Yesu, marafiki wa Yesu wanaojitahidi daima kufanana naye katika utakatifu, katika uadilifu, yaani tunapanda, lengo letu ni kufanana naye. Anasema hatuwezi kabisa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni wataingia wale ambao kwa kweli wanajitahidi, wana viwango vya wema, viwango vya uadilifu, viwango katika utakatifu, wako juu ya yale mambo ya kawaida watu wanayofanya huku chini. Kwa hiyo anasema haki yenu, yani utakatifu wenu usipozidi ule wa waandishi na Mafarisayo, hao watu wa kawaida ambao wana maneno mengi sana lakini hawapandi, muongozo wao sio Injili, njia yao sio Injili, mfanano wao sio fadhila na tunu za kiinjili. Anasema hamtaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima utakatifu wenu, maisha yenu ya Kikristo yapande daima, yawe na viwango vya kiinjili, yapambwe na fadhila za kiinjili, yapambwe na tunu za kiinjili, yapambwe na tunu za kimbingu, na hivyo mutapokelewa mbinguni, tutapokelewa mbinguni. Ndugu zangu, ni fundisho kubwa sana. Sisi si watu wa kawaida, si watu wa kawaida kwa sababu ya ubatizo wetu. Tulipobatizwa tulishirikishwa katika maisha ya Yesu. Tulishirikishwa katika maisha yetu. Tulialikwa sasa tuanze kuwa wafuasi wa Yesu, na hata tukashirikishwa ule utume wake wa kinabii, wa kutakasa na kulinda, wa kuchunga. Tulishirikishwa, na kwa sakramenti nyingine tukaendelea kuimarishwa. Kwenye kipaimara tuliimarishwa, tukafanywa jasiri tuweze kufanana na Yesu. Kwenye Ekaristi Takatifu tena tunauishwa, tunainuliwa daima. Tunapompokea, yani tunakutana naye, tunakutana na mbingu kabla ya wakati, ili tuinuliwe katika hiyo hamu yetu, katika hiyo safari yetu ya kufanana naye. Kwa hiyo ni lazima kufanana na Yesu, kufanana na mwaliko wa Injili, mwaliko wa Injili, mwaliko wa Injili uko namna gani? Njia ya Injili inasemaje? Kwa hiyo ni lazima tuwe tofauti na watu wengine wa huku duniani. Kwa hiyo tunapojiangalia tukoje, labda unakuta maisha yetu tumerudi sana, labda huku chini huku tunafanana tuna watu wa kawaida. Yaani mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, mienendo yetu ni lazima ikolezwe na Injili. Ni lazima ikolezwe na Injili daima. Ni lazima ifuate mwongozo wa Injili, mafundisho ya Injili. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuta kwamba tunaishi maisha ya Yesu, maana Yesu ndiye ambaye anatuambia mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Yesu ndiye Injili yenyewe, ndiyo Injili yenyewe. Kwa hiyo tukiishi hivyo, yani mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, maisha yetu na mwenendo wetu mzima wa maisha ni mwendo wa Kikristo. Ni mwendo wa Kikristo, unafanana na jinsi tunavyofundishwa na Injili, unafanana na jinsi Yesu anavyotufundisha daima katika mafundisho yake matakatifu, unafanana na mafundisho ya kanisa tunavyoelekezwa daima na mama kanisa. Kama tuko hivyo, basi tutakuwa ni watu wa viwango, tuko juu, tuko juu, hatufanani na hao watu, na tutakuwa na matumaini ya kupata uzima wa milele. Tutakubalika mbele ya uzima wa milele, mbele ya Mungu, ili tuingie kwenye uzima wa milele. Kumbe ndugu zangu, tujitahidi katika Kwaresima hii, tutoke katika maisha ya huku duniani. Kuna vitu vingi tukianza kuzitaja hapa hatumalizi. Mnafahamu tena tulivyotekwa na vitu vya huko duniani, vijana wetu walivyotekwa na watu wazima, wakina baba na wakina mama wa huko huko kwenye hayo mambo ya huko duniani tumekamatwa nayo. Sasa utakatifu wetu usipofanana, utakatifu wetu usipozidi, usipokwenda juu ya watu wa dunia hii, hatuwezi kusema sisi kwa kweli ni wana wa ufalme wa Mungu, ni wapenzi wa Yesu, na siku moja tupokelewe mbinguni, tuweze kushiriki katika utawala wa milele, katika uzima wa milele pamoja na Yesu. Hatutaweza. Lazima tufanane na Yesu, tufanane na mafundisho ya Injili, tuanishe maisha yetu na mwongozo wetu. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Tufananishe maisha yetu daima na Yesu. Yesu ni mtu wa viwango, hayuko huku chini, yuko hapa. Yesu ni mtu wa viwango. Sasa ni kweli sisi hatujawa Yesu, lakini tujitahidi daima kupanda, kupanda, tupande kwenye viwango katika maisha ya Injili, katika fadhila za Injili, katika mwaliko wa Injili, katika mwaliko wa Yesu, tupande. Sasa tumetekwa, tuko huku kweli, tuko huku, labda hata hao nani wanatuzidi kwa utakatifu, hao Mafarisayo na waandishi wanatuzidi kwa utakatifu kweli, tumeteremka sana. Maneno ni mengi hayana tija, matendo ni mengi hayana tija kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa watu wengi yani hakuna tija, tunajiambatanisha mno na malimwengu. Haya mambo ya ulimwengu, mambo ya fedha, mambo ya pombe, mambo ya maneno, mambo ya umbea, mambo ya majungu, mambo ya uongo, mambo ya kutukana, mambo ya suria, mambo basi yamehamia kwetu, na sisi tunasema karibu karibu. Sisi si watu wa kawaida, sisi si watu wa kawaida. Mwongozo wetu ni Injili takatifu. Njia yetu ni Injili, ni kufuata Injili, ni kumfuata Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Malisho yetu tunayapata katika Injili takatifu, tunayapata katika sakramenti za kanisa, tunayapata katika mafundisho wa mababa wenu wa kiroho, tunayapata katika sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti ya kitubio, kujipatanisha daima na Mungu, sakramenti ya ndoa, kupata baraka za kuishi maisha ya ndoa. Usijianzie tu maisha ya ajabu. Wewe unasema Mimi huyu mke wangu nayeishi naye bado hatujafunga. Usimuite mke wako, huyo ni dada wa kwako. Siwezi kutaja mke huko altareni. Kwa hiyo wewe usiishi tu maisha ambayo unafikiri kwamba ni maisha ya wana wa Mungu, ni maisha ya wafuasi wa Yesu. Si maisha ya wafuasi wa Yesu. Ni lazima tuboreshwe na kuinuliwa daima, kuishwa daima na sakramenti za kanisa, kufuata Injili kama mwongozo wetu, yaani Yesu, kulifuata kanisa, kwa sababu kanisa ndilo ambalo limekabidhiwa hayo mafumbo ya kuisha, ya kutusaidia tuweze kuishi maisha yetu ya Kikristo, maisha ya ubatizo, maisha ya ndoa, maisha ya upaji, maisha ya utawa, maisha ya uaskofu. Hatuwezi bila kujishirikisha daima na haya matakatifu, haya mafumbo ya wokovu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaacha katika kanisa. Ndio sakramenti zake takatifu, ndio neno lake takatifu, ndio mafundisho ya mababa wa kiroho, ndio mafundisho ya kanisa. Sasa tusipojiunganisha na hayo na tukaona kama kwamba ndio fahari yetu, hatutaweza kuwa tofauti na hawa watu wa kawaida huku duniani. Tunajiachia mno, tunajiachia mno, tumekamatwa mno na tumebaki huko tunaona kwamba ni sawa. Sio sawa. Lazima tujibandue, tujibandue, tujibandue. Tumfuate Yesu aliye njia na ukweli na uzima. Tufuate mwongozo wa Injili, tufuate mwongozo wa Injili, tufuate yale ambayo tunaelekezwa na kanisa kwa njia ya viongozi wetu wa kiroho. Kumbe ndugu zangu, niwaombe sana, tuko kwenye Kwaresma. Tusikubali Kwaresma hii iwe ya kawaida. Mwenyezi Mungu labda ametujalia Kwaresma hii kama zawadi yake ya mwisho kwetu. Nani anafahamu yaliyo moyoni mwa Mungu? Tuitume Kwaresma hii. Tujibandue katika hayo yote ambayo yanatufanya tusifurahie, tusimfurahie Yesu, tusifurahie na kuyaadhimisha vizuri maisha ya Kikristo. Tusifurahie zawadi ambazo ni za wokovu katika kanisa lake, neno lake takatifu, sakramenti zake, mafundisho tunayolishwa daima na viongozi wetu wa kiroho yanabaki ni hivi hivi tu. Ni mambo gani yanayotufanya tusiyafurahie na asitusaidie kupanda katika viwango vya utakatifu? Tuwe watu wa viwango katika utakatifu, katika haki, katika uadilifu, katika mbingu. Yaani tuishi mbingu tukiwa hapa. Alama za mbingu zionekane katika maisha yetu. Ni vitu gani vinavyotuzuia? Tujibandue, tujiachanishe navyo kwa neema za kipindi hiki, kwa mazoezi ya toba ya kipindi hiki, tuondokane na hiyo hali ambayo haimpendezi Mungu, ambayo inateremsha utakatifu wetu, inateremsha hadhi yetu ya kuwa wafuasi wa Yesu, inateremsha hadhi yetu ya kuwa na kitabu cha Injili ambacho ndio mwongozo wa maisha yetu. Inateremsha, tunakuwa sio watu wa Injili, sio watu wa tunu za kiinjili, sio watu tunaoongozwa na miongozo ya Injili, tunajiongoza na miongozo ya dunia yetu. Tumekamatwa, tujibandue, tujibandue. Kumbe leo mnapokuwa kwamba mmepewa kiongozi mpya wa kiroho, ninaomba kuwe na mabadiliko, kuwe mabadiliko. Hebu anzeni matembezi na huyu baba wenu wa kiroho kipindi hiki cha Kwaresma, mkiwa na nia njema, nia njema kabisa, nia njema, mumpokee kama nilivyowaambia, muone kwamba kwa kweli huyu ndiye baba yetu wa kiroho. Msione ni kafupi kadogodogo mkasema kwamba hana kitu. Utajuaje labda huyu ndiye yule Daudi sasa ameletwa. Daudi ameletwa sasa, ni kadogo kafupi, lakini ndio mwenyewe, ni baba yenu huyo. Ni baba yenu, lakini mtoto wenu pia, maana mmetuzaa, mmemzaa, ni mtoto wenu. Kwa hiyo mumpokee na mumlee, mtembee pamoja. Kutembea pamoja katika parokia ni fadhila kubwa sana. Kutembea pamoja katika mawazo, katika maneno, katika mazungumzo, katika maamuzi, na kuweka maamuzi mlioamua pamoja katika matendo, mkatembea pamoja, mtaleta maendeleo makubwa sana hapa parokiani kama mkifanya hivyo. Ninaamini kipindi ambacho mlitengeneza hili kanisa likawa hivi vizuri, hamkuwa mmegawanyika, hamkuwa mmegawanyika. Paroko ni kule, nyinyi ni kule, ni maneno tu. Kweli kama mlikuwa hamkuwa na muungano ulio hai, hamngeweza kutengeneza kikanisa kizuri namna hii.
Kwa sababu msipofanya kazi na mababa wa kiroho hakuna kinachokwenda. Kwa bahati mbaya katika kanisa Katoliki, yani mapadi wasipokuwa mstari wa mbele hakuna kinachokwenda parokiani wala jimboni. Kweli au uongo? Kwa hiyo sasa ni lazima tusali hiyo neema, wala mapadi hawezi kufanya wenyewe. Lakini mapadi mnapokuwa kwamba mmeshirikiana na mapadi ambao ni viongozi wenu, wako mstari wa mbele, mkashirikiana nao yale ambayo mmeyasali mkayazungumza kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, mkaamua kwamba haya ndiyo tunayoyahitaji katika maendeleo yetu ya kiroho na ya kimwili, mkafikia mwafaka yawe ya kwenu, mkasema sasa tunaweka kwenye matendo, mkaingia wote kwenye matendo mkiongozwa na baba paroko wenu, na wanaume wote wako na baba paroko, na wakina mama wote, na vijana wote, na wanakwaya wote, na watoto wote. Maendeleo yatakuja tu, na yatakuja maendeleo ya ajabu katika parokia yenu. Maendeleo ya ajabu yatakuja hapo. Umoja ni utengano. Sasa shikaneni na viongozi wenu wa kiroho katika kanisa Katoliki. Kwa bahati mbaya, mapadi wasipokuwa mbele hakuna kinachokwenda. Sasa waombeeni sana mapadi wenu, tena sio huyu tu, wote wa jimbo la Moshi na wa kanisa lote, wawe viongozi wema, waaminifu na watakatifu, wawe mstari wa mbele, wawaongoze katika yale mambo mema yatakayowapeleka mbinguni, yatakayowafanya yani maisha yenu yaende daima juu. Na nyinyi muwafuate. Mapadi wasipokuwa wa kwanza, hakuna kinachoendelea katika kanisa, kinachoendelea katika jimbo, kinachoendelea katika parokia. Kunapokuwako na kutokuelewana kati ya mapadi na waamini, mambo yaende. Kweli waamini mna nguvu sana. Kwa maneno mengine ni nyinyi mmetubeba, sisi hatuna chochote bila nyinyi. Lakini sasa ukiondoa mapadi hamwezi, mnaondoka, mnaanguka chini kabisa. Ndivyo ilivyo. Mna nguvu sana, na haya yote ni nyinyi mmefanya. Kweli au uongo? Sisi hatuna chochote, tunatembea tuna rozari. Ni nyinyi mnatubeba kwa kila kitu, kwa sala, kwa chakula, kwa magari, kwa vinywaji, kwa nyumba, ni nyinyi. Lakini na sisi ni wahudumu wenu, tumeambiwa tuje kwenu, tukae kati yenu, tutembee pamoja, mtupokee, mtupokee, tutembee pamoja. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliye na maana kusema kwamba sasa askofu, mimi naweza kwa huku askofuni tu, nakaa tu hapa Mandaka tu, sina sababu na watu. Hapana, bila nyinyi mimi siwezi kufanya chochote, na nyinyi bila askofu na mapadri hamwezi. Ndivyo kanisa lilivyo. Kwa hiyo ninaomba tuheshimu mtindo huu wa maisha ndani ya kanisa Katoliki. Hamwezi kutembea vizuri mkapata mafanikio bila mapadri, haiwezekani. Ndio maana mnaona maneno yakishaanza hakuna chochote kinachoendelea kwenye parokia. Kweli au uongo? Hakuna kinachoendelea. Na pia kwa bahati mbaya kwenye utakatifu pia mnateremka. Kweli au uongo? Ndio maana majungu yanazidi, uongo unazidi, fitina zinazidi, yani umbea unazidi. Kwa hiyo basi hakuna chochote kinachoendelea tena parokiani, na hapo ndipo kwa kweli tunaanza kuteremka katika nini? Viwango vya haki, viwango vya utakatifu. Hakuna chochote kinachoendelea. Yaani ukosefu wa umoja unachelewesha maendeleo ya kiroho kwa mtu binafsi, kwa jumuiya ya kanisa. Unachelewesha maendeleo ya kiroho, unachelewesha maendeleo ya mwili, ya infrastructure, miundombinu ya parokia. Kama mlivyoweka hili kanisa lenu vizuri, mlivyoanza ule uzio, mlivyoanza, yani ni miundombinu, infrastructure, miundombinu inachelewesha. Lakini mbaya kuliko yote, inachelewesha nini? Maendeleo ya utakatifu. Hakuna utakatifu katika vurugu. Hakuna kupanda kwenye viwango vya utakatifu katika fujo, havipo. Haina, naomba mupande, mupande pamoja na Yesu, mupande pamoja na mapadri wenu, mupande pamoja na waumini wenu, muende juu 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 katika viwango vya utakatifu.
Ili msifanane na watu hao, watoto wanaouza bia huko barabarani, watoto ambao sio wanakula wanakunywa sigara, watu ambao wako kwenye matambiko kila wakati. Hamwezi kufanana na huko. Yaani mnakwenda juu, maana mmebeba na fadhila za kiinjili. Injili ndio mwongozo wetu wa maisha. Yaani mwende juu, mwende juu. Kwa hiyo hilo ndilo ninalowaombea. Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nanyi. Bwana Yesu awasaidie, awape daima neema ya kwenda mbele mbele daima, nyinyi pamoja na viongozi wenu wa kiroho, ili muweze kufanana zaidi naye na ufalme wake hapa ujengwe, ustawishwe na upambwe na nyinyi waamini pamoja na mapadri wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Fundisho la pekee kabisa ambalo Bwana Yesu anatufundisha siku hii ya leo, tukiwa katika wiki ya pili, Ijumaa ya pili ya Kwaresma, wazo la pekee na muhimu sana ambalo linawekwa mbele yetu na Bwana Yesu ni hili: haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Katika maandiko matakatifu haki pia ni utakatifu. Huo msamiati unatumika pia kueleza utakatifu, kueleza uadilifu wa mtu, uadilifu wa ndani. Kwa maneno mengine, Yesu anatuambia kwamba utakatifu wenu usipozidi huo utakatifu wa waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Maana yake, yani juhudi zetu za kiroho, juhudi zetu za kiroho zinazolenga katika kupanda daima kwenye viwango vya kufanana na Mungu, viwango vya kufanana na Yesu. Tusipokuwa tofauti na watu wa dunia hii, hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Sisi wanafunzi wa Yesu, sisi tunaofuata njia ya Injili, tunaofuata njia ya Injili kama kanuni yetu ya maisha, kama mwongozo wetu wa maisha, kama kitu cha kujifananisha daima. Daima tunajifananisha na Injili, tunajifananisha na Yesu wa Injili. Kwa hiyo tusipopanda kutoka katika mambo haya ya huku duniani na mambo yetu sisi wenyewe tukayaacha, tukapanda, tukafanana na mwongozo huo wa njia yetu, tukafanana na Injili, mwongozo wa Injili, mwongozo wa Injili iliyo njia yetu, tukafanana na mwaliko wa Injili wa kuwa watakatifu daima, tukafanana na Yesu. Basi tusipofika katika kiwango hicho cha wafuasi wa Yesu, marafiki wa Yesu wanaojitahidi daima kufanana naye katika utakatifu, katika uadilifu, yaani tunapanda, lengo letu ni kufanana naye. Anasema hatuwezi kabisa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni wataingia wale ambao kwa kweli wanajitahidi, wana viwango vya wema, viwango vya uadilifu, viwango katika utakatifu, wako juu ya yale mambo ya kawaida watu wanayofanya huku chini. Kwa hiyo anasema haki yenu, yani utakatifu wenu usipozidi ule wa waandishi na Mafarisayo, hao watu wa kawaida ambao wana maneno mengi sana lakini hawapandi, mwongozo wao sio Injili, njia yao sio Injili, mfanano wao sio fadhila na tunu za kiinjili. Anasema hamtaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lazima utakatifu wenu, maisha yenu ya Kikristo yapande daima, yawe na viwango, viwango vya kiinjili, viwango vya kiinjili, yapambwe na fadhila za kiinjili, yapambwe na tunu za kiinjili, yapambwe na tunu za kimbingu, na hivyo mutapokelewa mbinguni, tutapokelewa mbinguni. Ndugu zangu, ni fundisho kubwa sana. Sisi si watu wa kawaida.
Sio watu wa kawaida, kwa sababu ya ubatizo wetu. Tulipobatizwa tulishirikishwa katika maisha ya Yesu. Tulishirikishwa katika maisha yetu. Tulialikwa sasa tuanze kuwa wafuasi wa Yesu, na hata tukashirikishwa ule utume wake wa kinabii, wa kutakasa na kulinda, wa kuchunga. Tulishirikishwa, na kwa sakramenti nyingine tukaendelea kuimarishwa. Kwenye kipaimara tuliimarishwa, tukafanywa jasiri tuweze kufanana na Yesu. Kwenye Ekaristi Takatifu tena tunauishwa, tunainuliwa daima. Tunapompokea, yani tunakutana naye, tunakutana na mbingu kabla ya wakati, ili tuinuliwe katika hiyo hamu yetu, katika hiyo safari yetu ya kufanana naye. Kwa hiyo ni lazima kufanana na Yesu, kufanana na mwaliko wa Injili, mwaliko wa Injili, mwaliko wa Injili uko namna gani? Njia ya Injili inasemaje? Kwa hiyo ni lazima tuwe tofauti na watu wengine wa huku duniani. Kwa hiyo tunapojiangalia tukoje, labda unakuta maisha yetu tumerudi sana, labda huku chini huku tunafanana tuna watu wa kawaida. Yaani mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, mienendo yetu ni lazima ikolezwe na Injili. Ni lazima ikolezwe na Injili daima. Ni lazima ifuate mwongozo wa Injili, mafundisho ya Injili. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuta kwamba tunaishi maisha ya Yesu, maana Yesu ndiye ambaye anatuambia mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Yesu ndiye Injili yenyewe, ndiyo Injili yenyewe. Kwa hiyo tukiishi hivyo, yani mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, maisha yetu na mwenendo wetu mzima wa maisha ni mwendo wa Kikristo. Ni mwendo wa Kikristo, unafanana na jinsi tunavyofundishwa na Injili, unafanana na jinsi Yesu anavyotufundisha daima katika mafundisho yake matakatifu, unafanana na mafundisho ya kanisa tunavyoelekezwa daima na mama kanisa. Kama tuko hivyo, basi tutakuwa ni watu wa viwango. Tuko juu, tuko juu, hatufanani na hao watu, na tutakuwa na matumaini ya kupata uzima wa milele. Tutakubalika mbele ya uzima wa milele, mbele ya Mungu, ili tuingie kwenye uzima wa milele. Kumbe ndugu zangu, tujitahidi katika Kwaresima hii, tutoke katika maisha ya huku duniani. Kuna vitu vingi tukianza kuzitaja hapa hatumalizi. Mnafahamu tena tulivyotekwa na vitu vya huko duniani, vijana wetu walivyotekwa na watu wazima, wakina baba na wakina mama wa huko huko kwenye hayo mambo ya huko duniani, tumekamatwa nayo. Sasa utakatifu wetu usipofanana, utakatifu wetu usipozidi, usipokwenda juu ya watu wa dunia hii, hatuwezi kusema sisi kwa kweli ni wana wa ufalme wa Mungu, ni wapenzi wa Yesu, na siku moja tupokelewe mbinguni, tuweze kushiriki katika utawala wa milele, katika uzima wa milele pamoja na Yesu. Hatutaweza. Lazima tufanane na Yesu, tufanane na mafundisho ya Injili, tuanishe maisha yetu na mwongozo wetu. Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Tufananishe maisha yetu daima na Yesu. Yesu ni mtu wa viwango, hayuko huku chini, yuko hapa. Yesu ni mtu wa viwango. Sasa ni kweli sisi hatujawa Yesu, lakini tujitahidi daima kupanda, kupanda, tupande kwenye viwango katika maisha ya Injili, katika fadhila za Injili, katika mwaliko wa Injili, katika mwaliko wa Yesu, tupande. Sasa tumetekwa, tuko huku kweli, tuko huku, labda hata hao nani wanatuzidi kwa utakatifu, hao Mafarisayo na waandishi wanatuzidi kwa utakatifu kweli, tumeteremka sana. Maneno ni mengi, hayana tija, matendo ni mengi, hayana tija kwenye maisha yetu ya kila siku kwa watu wengi. Yaani hakuna tija, tunajiambatanisha mno na malimwengu. Haya mambo ya ulimwengu, mambo ya fedha, Mambo ya pombe, mambo ya maneno, mambo ya umbea, mambo ya majungu, mambo ya uongo, mambo ya kutukana, mambo ya suria, mambo basi yamehamia kwetu. Na sisi tunasema karibu karibu. Sisi si watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Mwongozo wetu ni Injili takatifu. Njia yetu ni Injili, ni kufuata Injili, ni kumfuata Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Malisho yetu tunayapata katika Injili takatifu, tunayapata katika sakramenti za kanisa, tunayapata katika mafundisho wa mababa wenu wa kiroho, tunayapata katika sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti ya kitubio, kujipatanisha daima na Mungu, sakramenti ya ndoa, kupata baraka za kuishi maisha ya ndoa. Usijianzie tu maisha ya ajabu. Wewe unasema mimi huyu mke wangu naishi naye bado hatujafunga. Usimuite mke wako, huyo ni dada wa kwako. Siwezi kutaja nikiwa huko altareni. Kwa hiyo wewe usiishi tu maisha ambayo unafikiri kwamba ni maisha ya wana wa Mungu, ni maisha ya wafuasi wa Yesu. Si maisha ya wafuasi wa Yesu. Ni lazima tuboreshwe na kuinuliwa daima, kuishwa daima na sakramenti za kanisa, kufuata Injili kama mwongozo wetu, yaani Yesu, kulifuata kanisa, kwa sababu kanisa ndilo ambalo limekabidhiwa hayo mafumbo ya kuisha, ya kutusaidia tuweze kuishi maisha yetu ya Kikristo, maisha ya ubatizo, maisha ya ndoa, maisha ya upaji, maisha ya utawa, maisha ya uaskofu. Hatuwezi bila kujishirikisha daima na haya matakatifu, haya mafumbo ya wokovu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaacha katika kanisa. Ndio sakramenti zake takatifu, ndio neno lake takatifu, ndio mafundisho ya mababa wa kiroho, ndio mafundisho ya kanisa. Sasa tusipojiunganisha na hayo na tukaona kama kwamba ndio fahari yetu, hatutaweza kuwa tofauti na hawa watu wa kawaida huku duniani. Tunajiachia mno, tunajiachia mno, tumekamatwa mno na tumebaki huko tunaona kwamba ni sawa. Sio sawa. Lazima tujibandue, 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 tumfuate Yesu aliye njia na ukweli na uzima. Tufuate mwongozo wa Injili, tufuate mwongozo wa Injili, tufuate yale ambayo tunaelekezwa na kanisa kwa njia ya viongozi wetu wa kiroho. Kumbe ndugu zangu, niwaombe sana, tuko kwenye Kwaresma. Tusikubali Kwaresma hii iwe ya kawaida. Mwenyezi Mungu labda ametujalia Kwaresma hii kama zawadi yake ya mwisho kwetu. Nani anafahamu yaliyo moyoni mwa Mungu? Tuitume Kwaresma hii. Tujibandue katika hayo yote ambayo yanatufanya tusifurahie, tusimfurahie Yesu, tusifurahie na kuyaadhimisha vizuri maisha ya Kikristo. Tusifurahie zawadi ambazo ni za wokovu katika kanisa lake, neno lake takatifu, sakramenti zake, mafundisho tunayolishwa daima na viongozi wetu wa kiroho yanabaki ni hivi hivi tu. Ni mambo gani yanayotufanya tusiyafurahie na asitusaidie kupanda katika viwango vya utakatifu? Tuwe watu wa viwango katika utakatifu, katika haki, katika uadilifu, katika mbingu. Yaani tuishi mbingu tukiwa hapa. Alama za mbingu zionekane katika maisha yetu. Ni vitu gani vinavyotuzuia? Tujibandue, tujiachanishe navyo kwa neema za kipindi hiki, kwa mazoezi ya toba ya kipindi hiki, tuondokane na hiyo hali ambayo hampendezi Mungu, ambayo inateremsha utakatifu wetu, inateremsha hadhi yetu ya kuwa wafuasi wa Yesu, inateremsha hadhi yetu ya kuwa na kitabu cha Injili ambacho ndio mwongozo wa maisha yetu. Inateremsha, tunakuwa sio watu wa Injili, sio watu wa tunu za kiinjili, sio watu tunaoongozwa na miongozo ya Injili, tunajiongoza na miongozo ya dunia yetu. Tumekamatwa, tujibandue, tujibandue. Kumbe leo mnapokuwa kwamba mmepewa kiongozi mpya wa kiroho, ninaomba kwe na mabadiliko, kwe mabadiliko. Hebu anzeni matembezi na huyu baba wenu wa kiroho kipindi hiki cha Kwaresma, mkiwa na nia njema, nia njema kabisa, nia njema, mumpokee kama nilivyowaambia, muone kwamba kwa kweli huyu ndiye baba yetu wa kiroho. Msione ni kafupi kadogodogo mkasema kwamba hana kitu. Utajuaje labda huyu ndiye yule Daudi sasa ameletwa?
Daudi ameletwa sasa, ni kadogo kafupi, lakini ndio mwenyewe, ni baba yenu huyo. Ni baba yenu. Lakini mtoto wenu pia, maana mmetuzaa, mmemzaa. Ni mtoto wenu, kwa hiyo mumpokee na mumlee. Mtembee pamoja. Kutembea pamoja katika parokia ni fadhila kubwa sana. Kutembea pamoja katika mawazo, katika maneno, katika mazungumzo, katika maamuzi, na kuweka maamuzi mlioamua pamoja katika matendo, mkatembea pamoja, mtaleta maendeleo makubwa sana hapa parokiani kama mkifanya hivi. Ninaamini kipindi ambacho mlitengeneza hili kanisa likawa hivi vizuri, hamkuwa mmegawanyika. Hamkuwa mmegawanyika. Paroko ni kule, nyinyi ni kule, ni maneno tu. Kweli kama mlikuwa hamkuwa na muungano ulio hai, hamngeweza kutengeneza kikanisa kizuri namna hii. Kwa sababu msipofanya kazi na mababa wa kiroho hakuna kinachokwenda. Kwa bahati mbaya katika kanisa Katoliki, yani mapadi wasipokuwa mstari wa mbele, hakuna kinachokwenda parokiani wala jimboni. Kweli au uongo? Kwa hiyo sasa ni lazima tusali hiyo neema, wala mapadi hawezi kufanya wenyewe. Lakini mapadi mnapokuwa kwamba mmeshirikiana na mapadi ambao ni viongozi wenu, wako mstari wa mbele, mkashirikiana nao yale ambayo mmeyasali mkayazungumza kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, mkaamua kwamba haya ndiyo tunayoyahitaji katika maendeleo yetu ya kiroho na ya kimwili, mkafikia mwafaka yawe ya kwenu, mkasema sasa tunaweka kwenye matendo, mkaingia wote kwenye matendo mkiongozwa na baba paroko wenu, na wanaume wote wako na baba paroko, na wakina mama wote, na vijana wote, na wanakwaya wote, na watoto wote. Maendeleo yatakuja tu, na yatakuja maendeleo ya ajabu katika parokia yenu. Maendeleo ya ajabu yatakuja hapo. Umoja ni utengano. Sasa shikaneni na viongozi wenu wa kiroho katika kanisa Katoliki. Kwa bahati mbaya, mapadi wasipokuwa mbele hakuna kinachokwenda. Sasa waombeeni sana mapadi wenu, tena sio huyu tu, wote wa jimbo la Moshi na wa kanisa lote, wawe viongozi wema, waaminifu na watakatifu, wawe mstari wa mbele, wawaongoze katika yale mambo mema yatakayowapeleka mbinguni, yatakayowafanya yaani maisha yenu yaende daima juu. Na nyinyi muwafuate. Mapadi wasipokuwa wa kwanza, hakuna kinachoendelea katika kanisa, kinachoendelea katika jimbo, kinachoendelea katika parokia. Kunapokuwako na kutokuelewana kati ya mapadi na waamini, mambo yaende. Kweli waamini mna nguvu sana. Kwa maneno mengine ni nyinyi mmetubeba, sisi hatuna chochote bila nyinyi. Lakini sasa ukiondoa mapadi hamwezi, mnaondoka, mnaanguka chini kabisa. Ndivyo ilivyo. Mna nguvu sana, na haya yote ni nyinyi mmefanya. Kweli au uongo? Sisi hatuna chochote, tunatembea tuna rozari. Ni nyinyi mnatubeba kwa kila kitu, kwa sala, kwa chakula, kwa magari, kwa vinywaji, kwa nyumba, ni nyinyi. Lakini na sisi ni wahudumu wenu, tumeambiwa tuje kwenu, tukae kati yenu, tutembee pamoja, mtupokee, mtupokee, tutembee pamoja. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliye na maana kusema kwamba sasa askofu, mimi naweza kwa huku askofuni tu, nakaa tu hapa Mandaka tu, sina sababu na watu. Hapana, bila nyinyi mimi siwezi kufanya chochote, na nyinyi bila askofu na mapadri hamwezi. Ndivyo kanisa lilivyo. Kwa hiyo ninaomba tuheshimu mtindo huu wa maisha ndani ya kanisa Katoliki. Hamwezi kutembea vizuri mkapata mafanikio bila mapadri, haiwezekani. Ndio maana mnaona maneno yakishaanza hakuna chochote kinachoendelea kwenye parokia. Kweli au uongo? Hakuna kinachoendelea. Na pia kwa bahati mbaya kwenye utakatifu pia mnateremka. Kweli au uongo? Ndio maana majungu yanazidi, uongo unazidi, fitina zinazidi, yani umbea unazidi. Kwa hiyo basi hakuna chochote kinachoendelea tena parokiani, na hapo ndipo kwa kweli tunaanza kuteremka katika nini? Viwango vya haki, viwango vya utakatifu. Hakuna chochote kinachoendelea. Yaani ukosefu wa umoja unachelewesha maendeleo ya kiroho kwa mtu binafsi, kwa jumuiya ya kanisa. Unachelewesha maendeleo ya kiroho, unachelewesha maendeleo ya Ya mwili, ya infrastructure, miundombinu ya parokia. Kama mlivyoweka hili kanisa lenu vizuri, mlivyoanza ule uzio, mlivyoanza, yani ni miundombinu, infrastructure, miundombinu inachelewesha, lakini mbaya kuliko yote inachelewesha nini? Maendeleo ya utakatifu. Hakuna utakatifu katika vurugu. Hakuna kupanda kwenye viwango vya utakatifu katika fujo. Havipo. Naomba mupande, mupande pamoja na Yesu, mupande pamoja na mapadri wenu, mupande pamoja na waumini wenu, muende juu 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 katika viwango vya utakatifu, ili msifanane na watu hao, watoto wanaouza bia huko barabarani, watoto ambao sio wanakula wanakunywa sigara, watu ambao wako kwenye matambiko kila wakati. Hamwezi kufanana na huko. Yaani mnakwenda juu, maana mmebeba na fadhila za kiinjili. Injili ndio mwongozo wetu wa maisha. Yaani mwende juu, mwende juu. Kwa hiyo hilo ndilo ninalowaombea. Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nanyi. Bwana Yesu awasaidie, awape daima neema ya kwenda mbele mbele daima, nyinyi pamoja na viongozi wenu wa kiroho, ili muweze kufanana zaidi naye, na ufalme wake hapa ujengwe, ustawishwe na upambwe na nyinyi waamini pamoja na mapadri wenu. Tumsifu Yesu Kristo.